Yambwa sasa, yambwa, yambwa eh? Yambwa ni nini? Je, unakumbuka tukisoma kuhusu shamirisho? Tuliyoita shamirisho kipozi, kitendwa, ndiyo tunayoita yambwatendwa. Tuliyoita shamirisho kitondo, kitendewa, ndiyo tunayoita yambwatendewa. Na tuliyoita shamirisho ala au shamirisho kitumizi ndiyo tunayoita yambwa ala au yambwa kitumizi. Mwanafunzi, hapa hapana tofauti yoyote kati ya shamirisho na yambwa. Ni msamiati tu. Watahini wengine wanapenda kufanya mambo yaonekane magumu ama hata ya kidato cha tatu yaonekane kwamba sasa huu ni mtihani wa kidato cha nne, badala ya kusema tu vile tulivyokuambia ukiwa kidato cha kwanza eti onyesha mtendewa ama onyesha kitendwa. Sasa tunaanza kuambia onyesha shamirisho kitondo ama onyesha shamirisho kipozi ama ati onyesha shamirisho ala. Na wakati mwingine ili kutia mfupa kwenye supu tunakwambia onyesha yambwa. Sasa hapo tunaona tumefumba sana ili ati tukuchemshe mbogo. Hapana, yambwa ndizo shamirisho. Kwa hivyo yambwa ni maneno yanayorejelea kitendwa, kitendewa au kifaa kilichotumika kufanya ama kutendea kitendo. Na sasa mwanafunzi, nikwambie, ukiletewa mtihani uonyeshe yambwa sasa, usifanye mzaha kuanza tena kusema shamirisho gani sijui nini. Hapo utakuwa umemtania mtahini na utakosea vibaya sana. Tumia msamiati yambwa. Na ukitumia msamiati yambwa sasa utasema yambwa tendwa, yambwa tendewa, yambwa ala. Nakupa zoezi moja kwa moja. Tukisema Mwenda ni yule Mwenda tu. Mwenda alimlimia shamba mamake kwa trekta kubwa. Badala ya kusema uonyeshe shamirisho, sasa nataka ati uonyeshe yambwa, utasema shamba yambwa tendwa, ndiyo iliyotendwa, ndiyo iliyolimwa. Mamake yambwa tendewa ndiye aliyefaidishwa na kitendo kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Trekta kubwa, yambwa ala, kwa maana ndicho kifaa hasa kilichotumika. Unaona sasa? Asante sana. Na ikiwa ni viambishi, kumbuka, nimempigia mpira kwa mguu. Nimempigia pale kuna ile m hapo ni kiambishi cha yambwa tendwa. Mpira yambwa tendewa, mguu yambwa ala. Asante. Nimeshukuru sana kwa umakinifu wako. Haya, shukrani.